Pia anaweza akajibu, anasema Yesu alikula Pasaka au hakula? Na kama alikula, alikula kwa muda wa siku ngapi hiyo Pasaka?
Tunaposema kwamba kula Pasaka, mlo wa Pasaka katika maana yake kabisa tunachomaanisha ni ile karamu kuu. Na kwa hiyo karamu ile Yesu aliila. Kwa muda gani? Kwa kweli haiwezi kuwa muda mrefu zaidi, kwa sababu jioni ile mtakumbuka kwamba Yesu alikamatwa. Lakini pia Pasaka kwa kuwa tulisema kwamba inamaanisha mateso, kifo na Yesu kufufuka, basi katika tukio zima Yesu ndiye ni muhusika mkuu. Kwa hiyo hatuwezi kumtoa Yesu katika tukio la Pasaka. Hatuwezi kumtoa. Yeye ndiye ni muhusika mkuu. Sisi tutashiriki naye kwenye hiyo karamu, tutashiriki naye kwa kutafakari mateso yake, lakini pia tunayo matumaini makubwa kwamba tutashiriki pia kifo katika imani na tutashiriki pia ufufuko wake.